Yatosha kwa hapo. Wakati ukiwa umesimama, sikiliza hii ya tatu ukiwa umesimama. Fanya tathmini hii. Hazina yako kuu inajenga ufalme gani? Iko upande gani? Yaani ninachomaanisha ni hiki. Tukipima store yako ya chakula inalingana na maktaba yako ya vitabu kwa ajili ya kulisha roho. Maana kuna watu tuko hapa, store za vyakula kule utakuta una mchele, nyanya, mafuta, nini, vyote viko pale. Lakini ukienda kwenye maktaba ana lesoni ya zamani ile ya mwaka 2000 iliyoandikwa Yona. Ndio imo kwenye maktaba. Tafuta vitabu havimo. Roho zao zinakonda, mili na nawiri. Hazina yako umeiweka upande gani? Naongea na wewe uliye na smartphone unayenisikiliza katika mchana wa leo. Unapoweka bando kwenye simu yako, asilimia kubwa ya bando lako linatumika kuangalia wapi? Kufuatilia mahubiri au kuangalia vichekesho na mipira. Hazina yako iko wapi? Wewe uliye na fedha, asilimia kubwa ya fedha yako inatumika kujenga miji gani? Asubuhi ya leo nakuuliza. Ndipo wito unatolewa na Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaharibu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Wana Tunduru na wageni mlioko hapa, leo ni siku ya kudhihirisha hazina zetu ziko wapi. Kabadilishe mtazamo. Badilisha mtazamo. Tunatamani leo, sijajua kama ninachokisisitiza mnakielewa. Tunatamani leo watakapofunga mahesabu wa hazina waseme goli lile la kwetu limezidi na limevuka. Tunatamani kuona wanyama, tuone mazao, lakini cha ajabu kuna watu wana magodauni, wana mastore, wana mabanda ya mifugo, wana nini, wana akaunti za benki vimejaa. Kuvichota kuleta kwa Mungu ni gharama. Unaonaje tukiona kuna guta au kuna sehemu hapa leo linashusha magunia 30, 50, umeamua kujenga mji wa Bwana, unajisikiaje? Tukaona kuna ng'ombe anavutwa kuja hapa, unajisikiaje? Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono, unitunze, unilinde, unionyeshe njia, unionyeshe njia. Wale marafiki zetu mliojitoa jana kwa ubatizo, mkiungana na wengine ambao hawajajitoa, niulize tena swali hili. Kuna mmoja katikati yetu ambaye anasema ninaendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo unaofanyika Jumamosi, anyoshe mkono. Leo tutatembea kuja hapa, anyoshe mkono mahali alipo ninapoomba. Anasema mimi naendelea kutoa moyo wangu. Mungu akubariki sana rafiki. Je, yupo mwingine katikati yetu miongoni mwa wale na wengine wapi ambao wamekuja mahali hapa? Yuko mwingine katikati yetu? Na wanyoshe mkono wake. Nyoshe mkono wake. Nyosha mkono wako. Tunahitaji kuomba kwa ajili yako kama yupo katikati yetu. Kama yupo katikati yetu, nyosha mkono wako mahali ulipo. Fumba macho tuombe. Baba mbinguni, leo ni Alhamisi. Tumekubaliana kufanya maajabu kwa ajili ya kukutolea. Sasa Mungu wetu, tusaidie kwa namna iliyo ya pekee, tufanye maajabu. Tutoke katika hesabu ya wana wa Israeli waliojikuta wakijenga miji ya Ramesses na Pithom, wakimjengea Farao, wakiimarisha ufalme wa Farao na ufalme wa Mungu wao ukiharibika. Tusaidie kuimarisha ufalme wako Mungu wetu kwa fedha zetu, kwa afya zetu, kwa vyeo vyetu, mali zetu zikaujenga ufalme wako, na hilo ndilo tamanio lako. Tusaidie, tusaidie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana.